Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
Iko Nini. So kuna vile Morara alikuwa ameishia ni TV47, alafu akafanya very interesting interview na Ofweneke, and hizo nasema ilikuwa interesting ni nilikuwa naiwatch kwa like Mpasho. So Mpashogram walikuwa wameandika Morara shares he trusts his wife but conducts DNA test for all his children. And yeah, this is a very interesting story considering like majuzi tulikuwa na boy anaitwa Koech, na Koech alikuwa na insist that we need to do that. But then comes the other question of how healthy is the relationship if you need to do this? How healthy is the relationship? Because there has to be a certain level of mistrust for you to do this. Sasa unafanya inakaa tu ni normal ati unaamka mtu yeye anafanana na wewe lakini bado unaenda DNA test. No, there has to be. But wacha tusikie vile Morara alibaki amesema hii story because nilifind ikiwa super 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 interesting.
Is the most, as you close up, I'm told our time is done. What is the closest gift? What is the most precious gift she has ever bought you?
She has ever bought for me. Me, I would say the most precious gift sio kuninunulia, ni chenye amenipea or what she's been. Number one, I think it's really a good gift that she's been a peaceful wife and that she's given me children and children who look exactly like me and who after DNA have all been Okay, me, my wife has never given me a reason to doubt her.
Ulifanya DNA to doubt.
Lakini as Morara, me being Morara, I verify everything. I trust everyone, but I verify everything.
Everything.
So naweza kuamini mia kwa mia, lakini DNA ndafanya.
So she didn't give you a reason. DNA ulifanya ama utafanya?
Nilifanya. Si hiyo na wewe fanya tu kuwe sure. Unajua usiku wangu naambiwa ona hizi makucha zinakaa ni zako, ona hii sijui inakaa ni wewe. No. Trust but verify. Trust but verify.
But verify.
Kwa sababu many people are living a lie.
I think all these things are fun and games, and they are things we can joke about, but I think when it reaches that level, ni level 2 ya ku just shake hands and you go your separate ways. Najua. And that's if, and if you suspect and you have a reason to suspect, basi I think you'd have to do it secretively. Ile unachukua, unaenda, mtu anatestiwa, unapata kama ni wako ama si wako, alafu yeah, that makes sense. But if you have to tell this other person, I trust you, but I still need to do this DNA test, inafanya vitu zinakaa very complicated. And yeah, I think that starts from a point of no trust. And if there's zero trust, I don't think that thing is going to last. It just now ends up being what we call toxic relationships, where you're basically tolerating each other and just staying with each other for the hell of it. So that would be my 2 cents about it. Like, it's fun and games and it's funny and it's like it makes headlines and mse kama Koech anakama hapa anatuambia, oh, you have to do it. But I always say, if you have to do it, then it's maybe time to shake hands and go your separate ways. Yeah, that's just it. Because sikuwa nakuamini sana, nimeconfirm mtoi ni wangu, alafu nao nitaanza kukuamini all of a sudden. No, from day one sikuwa nakuamini. So just cause mtoi ni wangu haimaanishi haukugawia msee mwingine, na kwa uligawia msee mwingine, mtoi bado anaweza kuwa wangu na nitaendelea ku take care of mtoi wangu, lakini wewe endelea, enda kivyako. But tukitoka hapo, imenikumbusha pia kuna a certain video nilichekia dem fulani hapa, na huyu dem alikuwa anabonga juu ya nini, yeye hushindwa kupenda msee hana pesa. So poleni hii video imeanza hivyo, but I don't know kama iko best Kenya. I think anaitwa Lishan Kairetu. I found this to be super interesting, but wacha tuisikie.
Mi naye huwa nashindwa kupenda mtu mwenye haezi nipea pesa. Like kama inanishindaga. Si ati sina pesa yangu, nakuanga na work hard pia mimi. Najitafutianga changu. Lakini ile siku yenye nataka usaidizi tu nikuombe hivi ushindwe, aki ni hivyo. Na.
So hapa naweza shindwa. A few things I'd want to know about this specific scenario. Huyu msee by the time anaombwa pesa asha hit hiyo kitu ama hajai hit? Juu hajai hit, then Somehow the male, the masculinity in him might still want to hit, so he's now obligated kutoa do, hoping that ata hit. But kama ashai hit alafu niache, good for you. As a matter of fact, good riddance. Like zile zetu zilikuwa ni I still hit it, endelea. By time unaomba wase 15 wote wamehit wakikuhepa wakikuhepa, the only people watakuwa wakikuhype, "Oh, you're still the best," ni mabese zako. But dudes will be there na kuangalia every time someone hits and splits. Chik, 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 chik. Inaitwa misogyny, but that's just the way life is. Chik, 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 chik. Because every dude wants to feel special, and if everyone can get the cookie, as long as alafu ile time unataka kunini, like kuachana udem, all you need to do is deny her money, alafu mna break up, unachana ye, you go, you move on to the next one.
Nakuanga mapenzi inapoteanga tu immediately, like inanitokanga tu hapo kwa ulimi, like naanza tu kusikia, nasikia tu nasikia tu nasikia paka kutapika. Nasemanga tu no. Na si ati nakuanga nimekasirika. Unajua unaweza dhani ati sasa amekasirika juu nilishindwa kumsaidia. Hapana. Yaani tu ni hiyo feeling tu inakuanga tu imenitoka. Like inakuanga ni kama inaenda tu. Inaenda, mapenzi hiyo inaenda, inaburuka inaenda.
So I don't know, I hope udem yuko majuu and yukatiwa na wasi wa majuu. Juka you are a Kenyan in this whatever country yuko, unafaa kuwa unamtafuta jo, yeah. Unampatiaga mzigo wa dhambi, then unangoja tu siku moja we mwenyewe asipokuomba do, ndio unamuomba do. Time unataka break up, wewe ndio unamuomba do, akikupatia umrudishi mpaka time kisha break up namrudishia do yake, alafu unajipea shughuli, because this is super easy. Like I don't know ile kitu udem alikuwa anatry kuachieve na hii, but I feel like kitu imekuwa ikihappen, ile kitu nimekuwa nikiblame mostly, mnasikiaga nikibonga juu ya like liberal America, nimekaa ikadanganyana sana. So dem anachukua kitu kama hii nikaa inafaa kufanya to work harder kumkeep, na while for a lot of dudes it now makes it easier. Oh, all I need to do is hit it and then refuse to give her money, and then I can be free and go free with a clear conscience.
Hata sometimes najiforce, nasema si ati sasa ati niache kuongelesha mtu juu ameshindwa kunisaidia. Lakini hata nikijiforce nashika simu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu naanza kusikia tu umenibore. Like nashindwa kureply message. Like naona hivi message lakini kitu vidole zangu haziwezi type. As in mimi naongea kuhusu tu kitu as in imenishinda. Pia mimi mpaka nashindwa nitaolewa na nani. Because mimi
Kuolewa should be the last of your worries. Saizi unafaa ku worry more about body count itakuwa ngapi by the time some dude can see past your flaws and some dude can be so insecure that any time unataka do atakurushia, because it takes a very insecure dude to be like that. I should be secure enough kukwambia I don't have money, and if you have to go, there's the door. Yeah, mlango iko pale, na place inaitwa Kaji, literally.
inanishindaga. Hey, najaribu tu lakini hata sasa ukini message, hata ukinipigia, nasikia tu hapana. Una amenibo. Imenichoka.
Okay, so hii video I hope tu ni content tu, because kama ni hivyo, udem hopefully anadeal na 21 year olds, 22 year olds, those ones who of course at that age kuna vile waga tumeweka madem kwa pedestal kabisa, and then the older that we get, the more tuna understand madem and the more that hiyo pedestal inaisha. And sometimes pia unapataga dude is in a situation whereby anataka ku break up na dem but ajui the easiest way. So dem ashaambiana the easiest way. Easiest way ni niombe pesa. Ah, nakataa. Naamua sasa wewe mwenyewe umuombe do. Ukishamuomba do auirudishi, alafu sasa anakasirika, anajipea shughuli, alafu you're out there, another one, upate experience, so that at least by the time na you get the right one, you can settle na hata kuwa kiteta that you're a 1 minute man. But I hope ni content. Najua siku hizi naona a lot of stuff online that I don't know if it's content. I don't know if people actually believe these things. 'Cause inanionyesha, inanikumbusha niko na watch show fulani. Kuna show inakujaga, I think iko wapi hii show? Iko Prime. I don't know kama inaitwa Cross ama Alex Cross. What the hell is that show called? Na huko show kuna scene moja ya ule buda alikuwa na advertise Spice. Kuna scene moja ilikuwa interesting sana. So inaitwa Cross, yes. So kwa hiyo scene kuna pahali wako kwa dinner na wanaulizwa juu ya phone, kama mtu yeye anafaa kuwa na phone. Alafu msee anasema that according to yeye, kama utakuwa unapatia watoto wako phone, unafaa kupatia mtoi boy phone before mtoi dem. Alafu akaulizwa ati reason ni nini? Because boy akipata phone, the only thing ata concentrate on ni games. But mademu wako sharper, so they'll want to do other stuff kwa devices zao. Then of course kulikuwa na dem yuko hapo American ashaanza kusema zile za ni misogynistic to say such a thing. So kuna scene moja ile wakiwa kwa ndai wana argue, mcheki msee mwenyewe anasema that no one wants to admit that madem na machali ni different. And that's what I've come to hate about hii world tunaishi saa hizi. Hii world tunaishi saa hizi jo, like tunaambiwa kila kitu, kila mtu ni sawa. Everyone is sawa. So at this rate tunafaa kungoja sasa kuona dem fulani akichallenge dem mwingine to a fight, alafu iko hapo, weka mawe, weka mawe. Why? Because they're the same. No, that's that masculine energy and it's crap. But nilifind hiyo nini, hiyo conversation ikiwa very interesting. Of course je angalia from your perspective that maboy wakiget wakipataga like phones, they are bound to concentrate more on playing games than nini. Dem atataka kuingia kwa sites, alafu hapo ndio mapredators wako. Of course pia mapredator wako for maboy, it does not mean that they are not nini, but kuna hizo fundamental differences where with a daughter you'll always take more precaution. There's always going to be that extra layer, even with a son. Of course mtoto wako akikwambia amejoin that Catholic choir, Hiyo time ndo utajua vile nakwambiaga mapasta na mapriest wote ni mahustler. Never trust those dudes. Na pia of course mtoi wako lazima ukuwe tu uko rada. There are Muigai is out here. Ile Muigai, ile story kuna trend. So those Muigais are out here and there are Muigais that are not waiting for consent. So they exist. So lazima nini. But kuna hizo fundamental differences between machali na madem. And with those fundamental differences is for the average dude, especially at a certain age, dem akishagawa hata akudump baadaye, unless you are a psycho, akuaga but ulinipea so many acha juu sina pesa. You should have thought about that before nipee. Kisha nipea, haijalishi kama nina pesa ama zi. Inaitangwa nini? The power dynamics shift. Before upewe, if you're a normal dude, of course if you're some psycho dude ule you want to stick somewhere forever, before upewe kuna yani even after upewe, dem bado iko na power. But me coming from the manosphere yangu, ila tuko tuna take red pills, ilikuwaga before dem atupee yuko na all the power. Oh, come, hu, hu, hu. Jump, hu. Because una jump kwa umesteady. Akisha kupea tu hivi, dynamics zina change. Do you still treat her with respect? Yes. Are you as threatened by her breaking up with you? Not really. And that's the masculine way, and we need to keep a certain level of masculinity. Tusibaki tume do kila kitu tukue hiyo. The same way tuna feel like mademo na need to keep a certain level of femininity. Ni cheki dem fulani alikuwa amedo a video about that, vile kitambo kabla ndio dem akupee, it used to be something. Najua it used to be like, hey, dem amekupea, unaenda unaambia maboy wako nilipewa. But siku hizi utamwona yuko TikTok akisema vile before akupea alikuwa amepatia like some 17 other dudes. And damn man, you're just supposed to hold her. So a dude holding someone vile kuna namba ya Kariobangi, and he was proud, and I was like, man, I respect that, man. Nothing wrong with Kariobangi, just don't announce it, man. Just shit. At least announce number ya Dagoretti. Dagoretti ndio ilikuwanga number 2. Huh? Ama ilikuwaga Hata namba 8 Kibera jo. Shit, which is hey, still depressing. Number 4 Eastleigh. Yes, na prefer number 4 Eastleigh more than number 9. But hata ikiwa number 9, just don't announce it. Najua that's better. We used to love that. Siku hizi unasikia, oh, ya number 28, umepanga tu hapo line ukisema
Iko Nini, najua mwaka ni mpya lakini injili ni ile ile, LemFi. So kama uko US, uko UK, uko Canada ama uko the UAE na unatry kutuma do Kenya, baki umechangamka, ingia LemFi, utabaki umepata the most competitive rates. Lakini apart from that, on your first transaction ya $100 or more utapata a $20 sign up reward. So unangoja nini? Baki umechangamka, chap chap, ingia LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.